Kuna mama mmoja alihudhuria semina ya ujasiriamali, akamkuta mtu mahiri anayejua somo lake, akasema wallahi sisi bwana mpaka leo tunapanga hatujapata hata kibanda chetu. Akamwambia mama, wewe ushalala na njaa kwa maana kwa kukosa chakula? Hapana. Akasema nyinyi kina mama hamweki akiba, nyinyi ndio tatizo lenu, nyinyi huwa mnaweka chenji. Kuweka akiba zile pesa anazokupa mumeo za chakula, kwanza ni haki yako kwa mujibu wa dini, kwa sababu infaq ni lazima. Lazima mume kila siku atoe chakula asubuhi, mchana, jioni. Ashakupa 10,000, zile ni zako. Ukiamua nitaenda kwa mdogo wangu kushinda nile pale pale, hizi zikae, ni zako, hujaiba. Sasa inapotaka kuweka akiba, maana yake chukua 8,000 tia kwenye kibubu, 2,000, hizi 8 ndio uende nazo sokoni. Sio unaenda unanunua mpaka zikibaki 300 ndio unatia kwenye kibubu. Wewe unaweka chenji, uweke akiba. Kuweka akiba uzikate mbele kwa mbele kabla hujaenda sokoni. Na dakika ngapi mimi? Sasa na sisi tunapata pesa kila siku katika maisha yetu. Tunakwenda katika vibaro vyetu tunapata leo 10,000, 15, 20. Kata juu kwa juu, weka akiba yako pale. Kwa hiyo istitaa tunayo, tusijiongopee, sababu Mwenyezi Mungu anajua huwezi kumuongopea. Tunayo istitaa. Istitaa yetu, je, unaweza kujipanga ndani ya miaka miwili ukamiliki hizi milioni kadhaa bila kuathiri watoto wako matibabu, chakula na makazi na mavazi? Kama ndio, hata kama hujamiliki chumba kimoja Dar es Salaam hii, wewe ni mustatii. Usipojipanga kwenda hija, ukifa umekufa vibaya.